Yesu asifiwe. Karibuni tena katika channel hii ya Binti Sayuni 50. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare neno la Mungu pamoja na wewe. Na leo I am very very excited kwa sababu naenda kuanza new series, na series hii naenda kuangalia watu mbalimbali ambao waliishi kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambao maisha yao na mambo walioyapitia yamefanana sana na maisha ya Bwana Yesu alipokuja. Kwa hiyo tunaweza tukasema watu hawa walikuwa kama picha ya maisha ya Bwana Yesu. Na mtu wa kwanza ambaye tunaenda kumwangalia leo anaitwa Yusufu. Na kabla sijaendelea, ninaomba nikukumbushe, kama wewe bado huja subscribe, ninakuomba usubscribe, ninaomba ukimaliza kuangalia share, naomba ukimaliza kuangalia like, comment, na Mungu akubariki. Unajua unapofanya hivyo, yani unaposubscribe watu, channel inakuwa more visible kwa watu wengi. Unaposhare watu wengine nao wanaweza kusikia neno ambalo wewe umelisikia na kubarikiwa. Unapolike vile vile unafanya ujumbe wafikie wengi, na wewe unashiriki katika kumtangaza huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo tunaanza na Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo, Yakobo aliyekuwa mtoto wa Isaka, Isaka aliyekuwa mtoto wa Ibrahimu. Kitu cha kwanza ambacho Yusufu anafanania na Bwana Yesu ni kwamba wote walikuwa wanapendwa na baba zao. Yusufu alipendwa sana na baba yake kuliko kaka zake wengine, alikuwa na kaka 11. Bwana Yesu naye alipendwa sana na anapendwa na ni mtoto mpendwa wa baba yake. Wakati anabatizwa Bwana Yesu katika Mathayo 3:17, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ndiyo mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Sisi vile vile tunapendwa sana na Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee. Kwa hiyo usije ukaquestion pendo la Mungu kwako, no matter situation gani ambayo unaipitia. Namba 2, wote walichukiwa na watu wa kwao. Umeona, Yusufu alichukiwa na kaka zake mwenyewe mpaka wakamfanyia hila ya kutaka kumuua kwanza. Walivyoshindwa kumuua wakamuuza. Kisa ni ndoto zake ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ndoto ambazo alikuwa amepewa na Mungu ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba atawatawala, zilikuwa zinawaudhi kaka zake mpaka wakaamua wa get rid of him. Bwana Yesu naye alichukiwa sana na viongozi wa Kiyahudi na watu wa nyumbani kwao. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 11, kwa sababu watu hawakupenda nuru, walipenda giza. Umeona? Sisi Bwana Yesu mwenyewe alituambia kwamba sikuja kuleta amani, nimeleta upanga. Na vile vile akasema ulimwengu watawachukia nyinyi kwa sababu wamenichukia mimi. Kwa hiyo kama ndugu yangu unapitia mahali au umekwishaona watu wanakuchukia, it's not personal, ni kwa sababu you are carrying light na people don't like light. Watu hawapendi nuru. Namba tatu, wote walisalitiwa na kuuzwa. Yusufu alisalitiwa na kaka zake wakamuuza kwa vipande 20 vya fedha. Mwanzo sura 37 mstari wa 28. Yesu alisalitiwa na Yuda Iskariote ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, naye alimuuza kwa vipande 30 vya pesa. Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka wa 16. Namba 4, wote walisingiziwa kwa mashtaka ya uongo. Yusufu alishtakiwa na mke wa Potifa kwamba amembaka wakati ni uongo, akafungwa wakati ni uongo. Yesu alishtakiwa kwa makosa ambayo sio kweli na viongozi wa dini ya Kiyahudi na mpaka akafa. Na sisi wapendwa, tunaweza tukapita na katika sehemu kama hizi ambazo tunashtakiwa kwa vitu vya uongo. Kama sio sisi, wapo ndugu zetu wa katika Kristo wanaopitia. Tunatakiwa tu tunaokumbuka katika maombi yetu. Namba 5, waliinuliwa baada ya kuteswa. Yusufu baada ya mateso yake yote akainuliwa na Mungu akawekwa kuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri kutoka kwa Farao. Yeye akawa mtu wa pili. Yesu baada ya kufa kwake tunaambiwa katika Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka 11 kwamba Bwana Yesu sasa hivi amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba. Na sisi vile vile neno la Mungu tunaambiwa tukishinda tutapewa taji ya uzima. Ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo kina mambo mengi, kwa kila kitu ambacho mtu atashinda kuna mambo mengi, kuna taji ambazo zitatolewa, kuna majina, kuna mawe meupe, kuna vitu kibao, lakini kwa kila mateso ambayo kila mmoja wetu anayapitia, Bwana atakuinua. Na wengine watainuliwa hata hapa duniani. Unaweza ukaona pale mahali watu wanakutesa, ndio Mungu anapokuinua. Namba 6, wote waliwaokoa watu wao. Yusufu aliwaokoa familia yake na watu waliokuwa Misri wakati huo, na watu waliokimbilia Misri wakati huo waliweza kuokolewa na ukame. Yani walipewa, Yusufu alikuwa ana minzi za kuwauzia watu chakula, maanake palikuwa na ukame wa miaka 7, lakini Yusufu kwa hekima Mungu aliokuwa amempa waliweza kuwa na chakula cha kutosha kuweza kuwapa watu wakati huu wa ukame. Kwa hiyo na Bwana Yesu naye yeye ndio mkombozi wa ulimwengu wote, yeye ndio anatoa wokovu, na mtu yeyote anayemkimbilia Yesu ataokoka. Je, sisi tunafanya nini kuwapeleka watu kwa Mwokozi? Tunafanya nini? Kwa sababu leo hii hatuwezi kuwa kama Yusufu. Yusufu yeye aliwaokoa watu physically, lakini sisi Bwana Yesu ametuita, ametoa gizani kutuingiza katika nuru yake, ili sisi tuwe nuru kwa watu wengine, ili watu wengine waje kwa Yesu. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu. Wote walisamehe watu waliowakosea. Yusufu alisamehe kaka zake katika Mwanzo sura ya 50, akawaambia nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu amegeuza ubaya wenu na kuwa mema. Bwana Yesu aliwasamehe wale waliomkosea pale msalabani, akasema Baba wasamehe, maana wajua wanalolifanya. Je, sisi ni kitu gani kinachotufanya sisi tushindwe kuwasamehe wengine ili tufanane na Yesu? Na mtii Yusufu alimtii baba yake, akaenda mpaka kwa kaka zake kwenda kuangalia, ingawaje alikuwa anajua kaka zake si watu wazuri na kaka zake hawakumpenda. Yesu alimtii baba yake, alikuja ulimwenguni kutuokoa, pamoja na kujua kwamba wapo watakaomkataa, alijua watamuua, alijua watakufa kwa ajili yao, lakini bado alimtii baba yake. Je, sisi tunamtii Mungu katika kuenenda kwetu? Mungu anapotuambia tufanye kitu kama hicho tu, kusamehe, huko ukisamehe umemtii Mungu. Je, tunamtii? Na wote wawili walikuwa na watu wawili kwenye mateso yao. Yusufu alipokuwa gerezani palikuwa na mwokaji na mnyweshaji wa Farao ambao nao walikuwa wamehukumiwa kwa makosa yaliyotokea katika nyumba ya Farao. Inasemekana Farao alikula chakula kinachosemekana aidha labda kilimfanyisha Farao akapata food poison au ilikuwa ni sumu, ilikuwa detected, haijajulikana what was, but lakini palikuwa na kitu. Sasa unajua kitu ambacho umekula ni either nimekula au nimekunywa. Ndio maana mwokaji anayeleta chakula akapelekwa gerezani na mnyweshaji akapelekwa gerezani. Na Yusufu akazitafsiri ndoto zao, ikaonekana kwamba yule mwokaji akanyongwa na yule mnyweshaji akarudishwa kazini. Bwana Yesu alipokuwa msalabani palikuwa na wezi wawili. Kama umeona huo mfananio, watu wawili. Na katika wale wezi wawili mmoja akasema, Bwana mimi ninatubu, yaani akatubu dhambi zake, akamwambia Bwana Yesu unikumbuke. Bwana Yesu akamwambia tutakuwa pamoja na wewe paradiso. Yule mwingine akagoma kabisa, akawa anamtukana Yesu. Mpaka huyu mwingine anamwambia wewe unamtukana nini? Mbona huyu anakosa, sisi ndio tunakosa. Kwa mifananio tena hapo tunaiona wote walikuwa na watu wawili, mmoja akaokoka, mmoja akaangamia. Mwingine kwa sehemu ya pili. Amen. Wote wawili Bwana Yesu na Yusufu, wote palikuwa na karakta muhimu katika maisha yao ambaye alikuwa anaitwa Yuda. Kaka yake Yusufu alikuwa anaitwa Yuda. Yuda alikuwa ni mzaliwa wa nne wa baba wa Yusufu. Huyu ndio ambaye alifanya makubaliano na Waishmaeli kwamba tumuuze huyu kwa kiasi gani, na hii ilitokana na kwamba ndugu wote walitaka Yusufu afie kwenye kisima, lakini Yuda akapata kidogo, angalau unaweza ukasema it was a better nani, kwa sababu tunajua mwisho wa story. Akasema kwa nini tumuue ndugu yetu, ni afadhali tumuuze. Kwa hiyo alikuwa ni Yuda aliyesuggest kuuzwa kwa Yusufu. Bwana Yesu alisalitiwa na Yuda Iskarioti, jina wote wawili Kuna siku tatu muhimu. Yusufu alikuwa kwenye kisima huko ndugu zake walikomweka kwa siku tatu. Bwana Yesu alikufa na kufufuka siku ya tatu. Wote waliweza kufanya reconciliation, yani kuwa watu ambao wamewapatanisha, walikuwa ni wapatanishi. Bwana Yesu ametupatanisha na Mungu. Yusufu aliwapatanisha ndugu zake ambao mwanzoni walikuwa wote hawaelewani, lakini alivyowaleta wote wawili walijaribiwa. Yusufu alijaribiwa na mke wa Potifa, lakini hakuanguka dhambini, alikuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu alijaribiwa na shetani na hakuanguka, alimshinda shetani kwa neno. Na sisi tutajaribiwa tu, na tunapita kwenye majaribu mbalimbali. Tujifunze kutoka kwa Yusufu ambaye alikuwa na kwa ajili ya hofu ya Mungu hakuanguka dhambini. Tujifunze kwa Yesu kwa sababu alikuwa amejawa neno, akalitumia neno kumshinda shetani. Na sisi vile vile tutashinda tukiyafanya hayo, lakini tutajaribiwa tu imani yetu, kwa sababu neno la Mungu linasema majaribu yanatufanya tuwe wastahimilivu na mwishowe tunakuwa perfect. Miaka 30. Wote wawili walianza kazi na miaka 30. Yusufu alianza kuwa waziri mkuu miaka 30 na Yesu pia alianza ministry yake akiwa na miaka 30. Yusufu alitabiri uwepo wa miaka 7 ya dhiki, na ndio maana Yusufu aliweza kutayarisha chakula ili kiweze kuwavusha katika ile. Kulikuwa kwanza, kabla ya miaka 7 palikuwa na miaka ya neema. Kwa katika ile miaka ya neema wakakusanya chakula kwa ajili ya miaka 7 ya njaa. Bwana Yesu naye ametuonya kwamba kutakuwa na dhiki kuu, na hii dhiki kuu itakuja baada ya neema ambayo tunayo sasa hivi. Kanisa litakapoondoka, kitakachobakia hapatakuwa tena na neema ulimwenguni, na kitakachofanyika ni kwamba watakaobakia watapita kwenye mateso. Mpendwa, ni bora kumpokea Bwana Yesu leo hii ukaepuka hii dhiki kuu. Hii dhiki kuu sio kitu cha kutaka kuwepo. Ni maombi yangu hatutakuwepo, maana kanisa litakuwa lini. Wote walitolewa vazi. Bwana Yesu alivuliwa vazi lake, alafu wale askari wa Kirumi, Yusufu alivuliwa lile koti lake la rangi rangi, wakaenda wakalitia damu, wakaenda kumdanganya baba yao kwamba kaka yao amekufa. Wote wawili waliwafariji wale waliowakosea au walio let down. Yusufu aliwafariji kaka zake baada ya baba yao kufa, kaka zake wakaanza kupata hofu, itakuwaje itakuwaje? Akawafariji akamwambia, wala msiwe na wasiwasi, mimi nitawaangalia nyinyi pamoja na watoto wenu na mali zenu, mtakaa hapa kwa amani. Yesu na yeye aliwafariji wale waliomkimbilia na kumwacha msalabani, wale wanafunzi wake ambao kwa hofu walikimbia, hawakuonekana msalabani, hawakuonekana wakati wanaenda msalabani, lakini Bwana Yesu alitumia kama siku 40 kuwafariji. Je, sisi tunawafariji wengine wanaopitia majaribu mbalimbali? Ukisoma kitabu cha chapter waraka wa pili wa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 4 inatuambia kwamba Mungu anatufariji sisi ili tuwafariji wengine. Basi tuwe wafariji kwa wengine. Mfano, kukumbukwa. Wote walitaka wakumbukwe. Yusufu alimwambia yule mnyweshaji, akamwambia ukienda huko kwa Farao nikumbuke. Bwana Yesu wakati wa chakula cha mwisho akaambia wanafunzi, huu ndio mwili wangu na hii damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sisi tuwe tunakumbuka, wakati tunakula chakula cha Bwana tukumbuke mateso, tushiriki na kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tu appreciate. Unajua, unapomkumbuka mtu una appreciate what they have done for you. Wote Yusufu na Bwana Yesu walikuja kujulikana na ndugu zao kwa mara ya pili, yani au tuseme Bwana Yesu atakuja kujulikana kwa mara ya pili, kwa sababu tunajua Wayahudi walimkataa Yesu alipokuja mara ya kwanza, lakini Yesu atakaporudi mara ya pili ndio watamjua na watamlilia yule aliyemchoma. Yusufu vile vile ndugu zake walivyoenda mara ya kwanza hawakumjua, mara ya pili wakamjua, na ni kitendo kile kile, walilia sana, kama neno Mungu linavyotuambia watamlilia yule aliyemchoma. Sasa wapendwa, tumeona ufanano wa Yusufu na Yesu. Kwa nini ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu hata sisi maisha yetu yanatakiwa yafanane na Yesu. Tena sisi sasa hivi tunacho kabisa kioo, tumekwishaona, tunasoma Biblia, tunajua Yesu alivyoishi, na ndivyo mapenzi ya Mungu ili sisi tuwe watakatifu kama Bwana, kama Mungu alivyo mtakatifu. Neno la Mungu linatuambia katika Wafilipi 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba baada ya kusikiliza habari hii ya Yusufu tumekuwa inspired kufanana na Yesu, kwa sababu Yesu peke yake ndio kielelezo. Yeye peke yake ndiye ambaye yuko perfect. Alikuja duniani hakutenda dhambi yoyote, na sisi tunajua sio kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo utakapompokea Yesu, na Yesu akikaa ndani yako na wewe ndani ya Yesu, na wewe unaweza kuwa ni picha halisi ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anaishi ndani yako na unaishi ndani yake. Kwa hiyo mpendwa, ngoja niishie hapo. Kama umeangalia na bado hujasubscribe, na kuomba subscribe. Umeangalia umemaliza, please share, like, comment, na Mungu akubariki. Tutaonana tena wakati mwingine kwa sehemu ya pili katika series hii. Nakupenda sana. Amen.